Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Utakufa mwisho. Karibu.
Ndugu zangu, nataka niongee na waandishi wa habari na Watanzania kwanza, hiyo kwanza. Tunataka wajue kwamba ni muungano pekee ndio uliowaunganisha mpaka wanaitwa wao Wazanzibari, sisi Watanganyika. Lakini nje ya muungano hakuna Wazanzibari, wala ndani ya muungano hakuna Utanganyika. Ndani na nje ya muungano kuna wao wa Pemba, sisi wa Unguja. Tunataka Watanzania waelewe kwamba nchi yetu ni nchi yenye upendo sana. Kwa hiyo nataka niwashukuru kwa kuweza kuona thamani yangu. Sio kwamba wengine hawana thamani, lakini natambua mchango wa wazee sisi, kwamba mkaamua kuandaa hiki kitu cha miaka 20 ya kwanza. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana. Naona wazee wangu akina mzee Hamza Kalala hapa, kina mzee Kingi, hawa wazee kipindi hiko walikuwa bado vijana wadogo wadogo, hana fahamu sana. Kwa hiyo nataka wajua hivyo muziki wa dansi, mambo mengine, waandishi wa habari, niwashukuru sana. Kwa hiyo mimi nawapa baraka zangu siku ya tarehe 12 mwezi wa 10 katika tamasha langu, manake la kwangu mimi, mkalifanye hili tamasha vizuri tu, na mimi sitokuwa na cha kuwalipa, lakini nitawaombea kwa Mungu. Hili ndio jambo la bwana. Kwa sababu ni tamasha linahusu mimi, maana mimi ndo nimebeba sasa nembo ya Mwalimu. Kwanza mimi namshukuru sana mwenyekiti Mwikifamba, uongozi mzima, kina Karage, kina King Dodo na wengine na wanamuziki na watu wengine. Tuko vijana wengi tunaofanya stand up comedy na wengine ambao wanaofanya sauti za viongozi kama mimi, lakini kwangu mimi naweza kusema kwamba ni heshima. Sio kwamba mimi najua sana kuliko wengine, lakini kuna wakati tunasema kila mtu Mungu anampa majira yake na nyakati wake. Kwa hiyo Mungu aliruhusu mimi leo kuwepo hii sehemu. Sio akili ya mwanadamu wala sio akili ya mtu yote, ila Mungu aliruhusu kwamba wewe utakapo katika hilo tamasha. Na kuwepo kwangu mimi hapa ina maana na wawakilisha comedian wenzangu, sababu comedian tutakopo wengi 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 wengi. Lakini nashukuru sana kamati kwa kuweza kuniteua mimi kuwa ndio mwakilishi wa vijana wote wanaofanya stand up comedy katika mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania nzima kwa ujumla. Nashukuru sana, tuko comedian wengi sana, wapo kina CD Story, wapo wengi sana, wapo wengi kina Chato Mandota wengi sana. Kwa hiyo mimi niwaahidi mje siku ya tarehe 12 mwezi wa 10, tuungane wote kwa ajili ya kumwenzi hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hii tunasema tunafanya kama ni sehemu ya ibada, kwanza watu wajue kumwenzi mtu ambaye hayupo katika dunia, mnafanya ibada na kuyakumbuka yale ambayo yeye aliyaacha kwetu sisi. Kwa hiyo kikubwa tu tumuombe Mwenyezi Mungu aweze kutupa afya njema, basi tuweze kuifikia na tuweze kumwombea rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli na rais wetu wa Zanzibar Mheshimiwa Shein. Mimi niwashukuru sana, sitaki niwe mzungumzaji sana, asanteni.
Mwapagata.
Kwa jina mimi naitwa Simon Jacob Mwapagata au Rado Manduvu Majanja Chapa ya Ng'ombe, Msukuma wa kwanza kuzungumza Kiingereza kutoka Shinyanga Chibe, Tanzania. Niko hapa kwa ajili ya kuwakilisha jamii yangu, yaani kwa maana ya watu wa filamu, lakini furaha kubwa ambayo niko nayo katika siku ya leo ni mimi kupata possibility ama opportunity ya kukaa na wazee wangu ambao ni wakubwa sana katika tasnia za burudani Tanzania. Lakini hii pia inanipa picha kwamba kwa umri wangu niendelee kupambana kwa ajili ya taifa langu ili na mimi nije kuacha alama kwenye jamii yangu. Nikisema hivyo ninamaanisha kwamba tamasha la Mwalimu Nyerere ni kielelezo tosha cha kuonyesha kwamba nchi hii ni nchi ya kizalendo, ni nchi ambayo imejengwa kwa utu wa mtu na kuthamini thamani za watu. Na leo hii naweza kuwa mmoja kati ya mashuhuda katika vijana wenzangu Unapoona wazee kama hawa wanaamua kuacha shughuli zao na kuja kujumuika katika kamati hii katika kuelekea kwenye kilele cha miaka 20 ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sitokuwa na mengi sana ya kusema kwa sababu naamini sisi kama wasanii ambao umri wetu bado ni mdogo tuna vitu vingi sana vya kujifunza, lakini sisi pia ni wafikisha habari. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu waandishi wa habari, mjitoe kwa nafasi zenu, kwa sababu mimi naamini hakuna msanii wa muziki wala wa filamu pasipokuwepo mwandishi wa habari, hakuna mwanasiasa, hakuna jambo jema wala baya ambalo litafika kwenye jamii lisipokuwa limeripotiwa na waandishi wa habari. Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu waandishi wa habari, tushikamane kwa pamoja kuendelea kumsapoti Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kutafsiri mawazo ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Naamini kwamba Mheshimiwa Magufuli anatafsiri mawazo ya baba wa taifa. Kwa hiyo niseme tu kwa ujumla kwamba nitashiriki ipasavyo na nina furaha kubwa, na niwaombe watu wengine ambao ni
Lakini pia ni meneja wa bendi ya Mlimani Park Sikivu. Nilipata bahati ya kumjua Mwalimu Nyerere kwa karibu kabisa, na nasema kwamba Mwalimu Nyerere kwanza alikuwa ni msanii na alikuwa ni mpenzi wa sanaa. Kipindi chake Mwalimu Nyerere aliweza kuanzisha kampuni ya filamu Tanzania na kuanzisha kiwanda ambacho kilikuwa kinatengeneza filamu. Lakini alianzisha vyuo vya sanaa, chuo cha sanaa cha Bagamoyo. Kwenye mitaala ya vyuo vya walimu kulikuwa kuna mitaala ya sanaa, kwa mfano Butimba. Lakini kwa upande wa muziki, mimi nakumbuka bado nikiwa kijana niliweza kushuhudia wanamuziki wengi kutoka nje wakija hapa, kina Miriam Makeba, sijui wengine kutoka Cuba, kutoka wapi. Lakini pia kwa kutambua mchango wa bendi zetu zilivyofanya kazi ya kueneza, kuhamasisha wananchi, Mwalimu Nyerere aliweza kuruhusu bendi zipate vyombo vya muziki vya kisasa. Bendi zilikuwa zinakopesha vyombo, serikali ilileta vyombo tena vya gharama kama vile ambavyo walikuwa wanatumia Luambo, bendi za Tanzania zilikuwa navyo na walikuwa wamepata vile vyombo kwa njia ya mkopo. Lakini alitambua ajira ya wasanii. Mtakumbuka kipindi chake mashirika ya umma, makampuni ya serikali yaliajiri wasanii wengi sana kwenye ngoma, kwenye uigizaji, kwenye muziki. Alitoa mchango mkubwa sana kwa wasanii, walipata ajira wengi sana. Sasa miaka 20 bila Mwalimu Nyerere lazima tumkumbuke sisi kama wasanii, tumkumbuke kwa hayo pia, licha ya mambo mengi aliyofanya kwa taifa letu, lakini pia tukumbuke wasanii, alitukumbuka. Kwa hiyo naomba basi, ili kutuunga mkono siku ya tarehe 12, watoto, vijana, kina baba na familia zao, watu wote, na nyinyi waandishi mnajua mnatusupport sana, wahudhurie siku hiyo ili waweze kupata hiyo kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere.
Kwa niaba ya mkurugenzi wetu tumekuja hapa kuwa nanyi katika siku hii adhimu, siku ambayo ni nzito kusema kweli, kwa ajili ya kumbukumbu ya baba wa taifa. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uwezo wa kuja hapa, na pia nimshukuru. Hakika katika serikali hii ya awamu ya tano tutapanda juu tena wazee wetu. Kwa hiyo tuko pamoja, KC Land ita make sure kwamba na wazee wetu wanaingia katika nyumba zao, na wale dakika moja au mbili. Nimeambatana na afisa masoko wa KC Land, ningeomba awasalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwanza kupata nafasi hii. Kwa jina naitwa Ashraf Msagati. Mimi ni meneja masoko wa KC Land Development Plan, kampuni ya kizalendo inayomilikiwa na Tanzania kwa 100%, kampuni ambayo imekuja kutatua changamoto hasa za umiliki wa ardhi. Muda ni mfupi, yapo mambo mengi sana ya kuzungumza, lakini kwa dakika hii moja niliyopewa niwafahamishe tu kwamba sisi kama KC tuko pamoja na wasanii, wanamuziki, wasanii wa filamu na wadau wengine kuhakikisha kwamba kila Mtanzania popote alipo anapata fursa ya kumiliki ardhi iliyo salama. Kampuni yetu inatoa elimu kwa Watanzania. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwanza kupata nafasi hii. Kwa jina naitwa Ashraf Msagati.
Mimi ni meneja masoko wa KC Land Development Plan, kampuni ya kizalendo inayomilikiwa na Tanzania kwa 100%, kampuni ambayo imekuja kutatua changamoto hasa za umiliki wa ardhi. Muda ni mfupi, yapo mambo mengi sana ya kuzungumza, lakini kwa dakika hii moja niliyopewa niwafahamishe tu kwamba sisi kama KC tuko pamoja na wasanii, wanamuziki, wasanii wa filamu na wadau wengine kuhakikisha kwamba kila Mtanzania popote alipo anapata fursa ya kumiliki ardhi iliyo salama. Kampuni yetu inatoa elimu kwa Watanzania.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.